Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba bado hawajakuwa Waislamu, hapa nipo katika sehemu za Mihang'o. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan, niko katika kipindi cha Dawah Mitaani, na leo nataka kama kawaida tuweze kujadiliana na ndugu zetu ambao sio Waislamu na wana maswali wangependa kujifunza kuhusu Uislamu. Kwa hivyo hii ni fursa nzuri pia kwako wewe ambaye pia unajifunza Uislamu uweze kufuatilia mafundisho yetu, na kama kuna swali lolote ungependa kuuliza pia unaweza ukauliza kwenye comment section pale. Na pia tunaomba wale ambao wana comment pia waweze kuwa na lugha nzuri, msitumie matusi, tutumie lugha nzuri ambayo italeta watu pamoja kwa kuwaheshimu na kuwalindia heshima yao. Kwa hivyo tutaweza kuingia mitaani ili tuweze kuulizwa maswali na kujadiliana na pia sisi tuwaulize, maana hilo ndo jambo la muhimu zaidi. Kwa wale ambao bado hamja subscribe, mimi nawaomba muweze kusubscribe kwa sababu utapata faida, iwe ni Muislamu iwe ni Mkristo. Maneno ambayo tunazungumza huwezi kuyapata pale popote pale isipokuwa katika channel kama hizi ambazo zinalingania watu Uislamu. Karibuni sana. Nyasaye en achiel kende donge? Nyasaye, unajua Yesu?
Yesu ni mmoja.
Yesu ni nani? Unaamini Yesu ni nani kwako?
Yesu ni Nyasaye.
Kwa hivyo watu wanasema kwamba Yesu alikufa. Ni kweli?
Eh.
Kweli Nyasaye achiel kende anaweza kufa?
Yesu hawezi kufa.
Yesu hawezi kufa.
Mm.
Na yule ambaye tunaambiwa alienda msalabani siku tatu ni nani? Akafa, akazikwa, akakaa kaburini siku tatu ni nani?
Ni Yesu.
Alikufa pale?
Alikufa juu ya dhambi zetu.
Na Mungu anakufa kweli?
Mungu hakufi.
Eh? Nyasaye anaweza kufa?
Hawezi.
Lakini unasema Yesu alifanyaje?
Ha? Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio? Sasa Mungu alituma mwana wake ili aje afe kwa dhambi zetu.
Hivyo ndivyo naamini. Kwa hivyo sasa wewe umemkubali Yesu, huna dhambi.
Mimi sina dhambi.
Lakini huyu Yesu ni Muislamu mwenzetu, inatakiwa uwe ndo hiyo dhambi sasa isiwe kabisa, uwe kama sisi, uwe Muislamu kama Yesu.
Muislamu kama Yesu. Sasa hii Uislamu yenyu nikiingia na tupa huyu Yesu chini ama?
Hapana, huwezi kumtupa Yesu kwa sababu Waislamu wanaamini Yesu ni mtume wa Mungu na tunampenda na tunamheshimu na sisi tunamtetea kwamba hajauawa na watu wabaya. Yesu alitumwa na Mungu ili akuja ahubirie watu, afundishe kuishi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huwezi, Muislamu lazima amini Yesu, huwezi kumtupa Yesu.
Kwa hivyo Biblia ya Kiislamu na Kikristo ni moja?
Hapana, sisi tunafuata kitabu kinaitwa Qur'ani, lakini Wakristo nao wana kitabu chao. Si unaona hapa nina vitabu viwili. Hii nyekundu ni Qur'ani na hii nyeusi inaitwa Biblia. Biblia maanake ni mkusanyiko wa vitabu vingi. Hapo utakuta maneno ya Musa, maneno ya Ibrahimu, maneno ya Yesu, waandishi wameweka vitu vingi sana hapa. Mpaka watu binafsi wameweka mambo yao hapa.
Mm. Oh, sawa.
Umewahi kuona Qur'ani kwa macho yako?
Ah. Sija.
Leo naiona. Nikusomea andiko moja katika Qur'ani usikie vile nasema.
Nisome.
Unajua kusoma Kiswahili?
Eh.
Haya, leo mama kwa mara ya kwanza anasoma Qur'ani. Wacha tumsomee Qur'ani kwa mara ya kwanza. Hebu soma mstari wa 85. Sura ni ya tatu. Inaitwa sura ya tatu Alafu some verse number 85.
Verse number 85.
Hapa.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi
Haitakubaliwa.
haitakubaliwa kwake, naye akrahera
Aha, atakuwa.
atakuwa katika wenye kasara. Kasara ndio
Kwa hivyo ukikataa kuwa Muislamu unaambiwa siku ya mwisho utapata nini?
akratahera sijui
Akhera ni siku ya mwisho, ama katika ulimwengu ambao tunaelekea, the next world. Unasema polo manyien gipenyi manyien, eh? Akhera. Donge. Unaambiwa usipokuwa Muislamu utapata nini?
nini, hasara,
Hasara. Kwa mfano unafanya biashara, ungependa kupata faida ama hasara?
faida, faida.
Na faida inapatikana mtu akiwa dini gani?
Kiislamu.
Mama B apenji.
Mama anataka samaki.
Sasa unaonaje, watu wengi sana kule Dala wamekuwa Waislamu wengi sana, si ni kweli? Unaonaje leo uwe Muislamu?
Mimi labda nikijua nini yenyu inaitwaje? Mosque.
Mosque. Na si kuna msikiti hapa karibu hapa hivi unaweza kwenda na ukafundishwa polepole.
Hata hii wanafundisha. Oh. Juu unajua lazima ukitaka kuokolewa lazima uende kwa kanisa.
Kwa hivyo ukitaka kusilimu hata hapa barabarani unasilimishwa tu, kwa sababu unasilimishwa.
Mwisho. Ah. Oh.
Sisi hatuweki watu kwenye maji baridi. Naona Nairobi sasa kumekuwa na baridi sana.
Na hiyo
Mtu anakuambia ati anakutumbukiza kwa maji baridi. Sasa kuua na corona bado ndio hiyo tunasikia bado iko.
amu uiokote hapo ndani ya maji.
Sasa unaonaje tukusilimishe saa hizi? Na uanze kutembea msikitini pale, tunakufundisha, tukupatie hijabu, tukupatie manguo mzuri mzuri.
Sahi sahi naye hapana, mmenikuta off guard, lakini hii ni mosque, si ndio?
Kwa hivyo utafikiria.
Nitafikiria nikiamua najipeleka.
Tunakukaribisha sana.
Sawa.
Ama na wewe mrembo,
Sini hapa?
unaonaje na wewe uwe Muislamu?
Ah, iko sawa,
Uko tayari sasa nikusilimishe?
iko tayari.
Sungeni watoto.
Hebu kaeni vizuri, sogea hapa kidogo. Uko tayari kuwa Muislamu? Sema ashhadu
Ashahadi
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
hala laha hila hala wa hashahadu hana Bahamad Rashuru Lahi.
anna Muhammad Rasulu Lahi. Sema bali kwa moyo
Nakubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu
ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye wa pekee
ndiye wa pekee
apasaye kuabudiwa kwa haki.
tena apashaye kuabudiwa kwa haki.
Apasaye kuabudiwa kwa haki. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kwamba Muhammad ni mtume kwa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa unaona hiyo ndio kuwa Muislamu.
Kuwahubiria.
Wewe unaitwa nani?
Huo ndio Ibrahim.
Wewe ni Ibrahim.
Yes.
Unataka kuwahubiria
Kuwahubiria nyinyi.
sisi?
Naam.
Aha. Ibrahim, unataka kutuhubiria utuambie vipi?
Kuwaelezea neno la Mungu. Naam.
Hebu anza.
Nawaambia Ukristo ndio dini kwa sababu dini ni njia. Ni uongo ama ni kweli?
Dini ni njia.
Na katika Biblia imesema
Shika Biblia. Ufungue hapo unataka kusema ndo tusikie. Inasemaje? Wapi hapo nikusaidie kufungua?
Nataka uongee na mwalimu mwingine hapa, mhojiane. Hebu Mwalimu Juma.
Naam.
Yohana Mtakatifu inasema katika 14 hadi 6 na 6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndimi njia, mtu haji kwa Mungu ila kwa njia ya mimi.
Yake. Naam.
Na umesema Ukristo ndio dini ya? Umesema Ukristo ndio dini ya ukweli
Ukweli. Kwa sababu Kristo anatoka kwa Kristo.
kwa Kristo.
Naam.
Kwa hivyo umesema Ukristo ndio dini ya, ndio njia.
Njia.
Kwa hivyo ukienda kanisa ina maana naye pia Yesu alienda wapi?
Kanisa.
Uko na andiko?
Andiko la
Yesu kuingia kanisa ndio wewe ukaingia
lakini alienda.
wapi?
Hiyo ilikuwa ya kitambo. Siku hizi sisi tunaenda kanisa.
Hiyo ya kitambo, kitabu unacho. Hii ni Biblia. Confirm kwamba hii ni Biblia kwanza. Ni Biblia? Hebu confirm. Ni Biblia hiyo?
Labda. Labda.
Usiseme labda, angalia. Ni Biblia.
Naam.
Haya, tupe andiko Yesu ameenda kanisani.
Mimi sijui.
Mathayo iko huku. Mathayo 26:39.
Ngoja nifungue.
Fungua 26
Mathayo hii hapa.
alafu 39, 39. Usome mwenyewe.
Akaendelea mbele kidogo,
Ehe.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Aha. Sawa. Kwa hivyo huyo ni nani?
Si ni mtu mwenye aliandika Bible?
Anayeabudu akienda kifulifuli ni nani?
Si Mungu, si Yesu.
Ni nani? Sio Yesu. Ni nani anayeomba hiki kikombe kwamba kimuondokee?
Si ni Mathayo.
Mathayo tena. Kwa hivyo hapo ni Yesu, ni Yesu ndiye anayeabudu kijana. Yesu ndiye anayeabudu, na Yesu huyo anapoabudu anapeleka kichwa chake mpaka chini mavumbini. Ndio maana ya kifulifuli, kupeleka kichwa mpaka mavumbini. Hivi ibada hii ya kupeleka kichwa mpaka mavumbini leo unaipata kanisani ama msikitini?
Msikitini, mbona muamini Biblia?
Tunaiamini kwa sababu hivyo ndo vile Yesu ameabudu. Kwani hujasoma?
Na mbona msomangi?
Ati nani amekupa kitabu hicho?
Mbona msomangi Biblia mnasomanga Quran? Si ni wewe?
Mimi ni Muislamu Mkristo?
Wewe si ni Mwislamu?
Mimi ni Muislamu na mimi ndo nimekupa kitabu.
Si ndio? Si ndio? Labda mmenunua, si ndio hii bado Quran?
Labda tumenunua. Haya.
Si ndio hii Quran bado?
Haya, sawa. Kwa hivyo Yesu akiwa Mkristo, una ushahidi kwamba Yesu ni Mkristo?
Naam.
Andiko.
Andiko mimi sijui, lakini niko na ushahidi.
Kwa hivyo andiko hujui.
Naam.
Sasa sisi dini ya Kiislamu imesimama kwa msimamo kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mtu yeyote anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee bila kumshirikisha na kitu chochote, basi huyo anakuwa ni Muislamu. We unaamini Mungu ni watatu ama Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja lakini ako watatu. Mungu ni mmoja.
Aha.
God is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Huyu Mungu mmoja ndio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ndio.
Ah. Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Ndio.
Na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na Yesu ndio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ndio mwana wa nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Si Mungu lakini alitumwa ndo tuamini.
Ehe. Kwa hivyo sio nani?
Sio Mungu lakini tulitumwa tuamini.
Sasa unasemaje Wakristo wanaosema Yesu ni Mungu? Unawaambia nini?
Mimi waendelee kuamini
Kwamba Yesu ni
ni Mungu na bado alitumwa.
na bado na wewe kumbe unajua Yesu si nani?
Yesu ni Mungu bado, mimi najua hivyo.
Yesu ni Mungu.
Sasa unaitwa nani?
Antinati Minaya.
Ha?
Antinati Minaya.
Hiyo ni ngumu.
Mina. Mi naitwa Ramadhani, na ingekuwa ni vizuri na wewe tuambie jina lako na dini yako, na kama kuna swali lolote ambalo unaweza kuwa nalo kuhusu Waislamu itakuwa ni fursa yako kuweza kutuuliza sisi. Sasa tuambie jina lako.
Mi naitwa Doris.
Doris, ni dini gani?
Mi ni Mkristo. Yeah.
Waislamu wana mambo mengi sana huwa wanafundisha, na naamini hata hapa mtaani Waislamu ni wengi, na wasiokuwa Waislamu huwa na maswali mengi sana ambao hujiuliza kuhusu Waislamu, na mengine huwa wanabaki nayo bila kujibiwa. Leo hii kuna swali lolote ambalo ungependa kujua kuhusu Uislamu? Mtu akitaka kuwa Muislamu hufanywaje ama hufanya nini, ama Uislamu unamaanisha nini, vitu kama hivyo.
Okay, nataka uniambie Uislamu ni maana yake ni?
Uislamu manake, Islam manake ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu neno Islam ni Kiarabu, lakini tunapokuja kwa lugha ya Kiswahili ni unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Oh. Na sasa kuna tofauti gani ya Wakristo na Waislamu?
Tofauti iliyoko kuhusu Uislamu na Ukristo, kama nilivyoanza na kueleza Uislamu tofauti yake na Ukristo ni kwamba Ukristo, kwanza wao Wakristo hawaamini Mtume Muhammad, na wakati Mwenyezi Mungu anasema tuamini mitume yote. Sasa tofauti nyingine ni kwamba Wakristo wana itikadi tofauti na sisi kwa kuamini uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana wao wanasema Mwenyezi Mungu anaweza akafa, wanasema Yesu ni Mungu, Mungu alikufa akalala usingizi, mambo kama hayo, wakati sisi Waislamu hatuamini mambo yale. Hiyo ndo tofauti kubwa, itikadi katika kumwamini Mwenyezi Mungu ndo tofauti kubwa kabisa. Lakini mambo mengine naona tunafanya kawaida.
Mnafanya kawaida kweli kama hawa Wakristo?
Si kwa mfano, si kama saizi kuna mambo ya corona. Ukiambiwa uvae maski, si kila mmoja anajikinga, akiwa ni Muislamu, akiwa ni Mkristo.
Hiyo ni ya serikali. Ya kidini hiyo ni serikali.
Corona ni ya serikali.
Hiyo ni mwito kutoka serikali. Sasa kidini yenu.
Lakini si unaona kuna mambo ambayo huathiri yeyote akiwa ni Muislamu. Kwa mfano njaa. Njaa ikija ina affect kila mtu, haijalishi ni dini gani, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa unaonaje leo mimi nikualike nawe uwe Muislamu?
Pana, unajua dini yenye sijaelewa siwezi kubali.
Ndio. Ndio maana inatakiwa uulize uweze kuelewa.
Hiyo nini? Hakuna Waislamu, sasa siwezi enda kinyume.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Western.
Western sehemu gani?
Luanda.
Luanda ni pale junction ya kwenda Siaya na ingine unaenda Busia.
Yeah. Busia hapo.
Pale Luanda hakuna msikiti.
Msikiti iko.
Sasa si unasikia Uislamu dini ambayo inaamrisha watu kuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hasa kwa nini huvutiwi na kuwa Muislamu kwa nini? Ama wewe mwenyewe uniambie niwe Mkristo, labda univutie kwenye Ukristo.
Unajua kuingia kwa dini ni choice ya mtu.
Ndio.
Yeah. Vile wewe ulikuwa choice kusema kuwa Muislamu ni hivyo. Huwezi vurutika huku, hapana, ni choice tu ya mtu.
Sawa. Ni kweli kila mtu ana ule uhuru wa kuabudu na kufanya maamuzi. Labda mzee wetu pia tukusalimie, na wewe usijisikie tumekuacha nje. Ni vizuri pia na wewe ujitambulishe jina lako na dini yako na swali pia.
Mimi kwa jina ni Henry Mlama Hakuli, kwetu ni kule Vihiga kule Kaimosi, na mimi kwa dini ni mtu wa jeshi la wokovu.
Salvation Army.
Yes.
Ndio.
Yeah.
Una swali labda kuuliza Waislamu?
Swali langu ni vile huwa nasikia mfundisho wakisema dini ya haki. Sasa hapo ndio huwa mimi nashindwa, na hao Kristo si dini ya haki. Hiyo tu ndio nataka munifafanulia hapo sana kwa wingi, dini ya haki.
Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anasema katika Qur'ani, ndio maana wanao Waislamu wanasema. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi lislam, yani bila shaka Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa ndio maana wanasikia Waislamu wanapiga kifua wakisema dini ya Uislamu ndio dini ya haki. Sasa wewe labda ndio niambie, katika Biblia kuna andiko linasema Ukristo ni dini?
Hapana.
Sasa unaona unatakiwa uwe na dini kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa na dini.
Na sasa pia nataka mfafanue hiyo sinagogi ni nini?
Kwa mujibu wa Biblia, tafsiri ya Biblia ya 1952, ukisoma katika maelezo ya maneno, maana hapa Biblia ipo, kuna pastor alinipa hii Biblia. Nilipokuwa naangalia sinagogi ni nini, hata mimi nilishangaa sana. Maana hapa katika maelezo ya maneno ukiangalia hapa sinagogi inasema ni nini? Sinagogi hapa.
Kuanzia hapo
Hapa.
misikiti wa Wayahudi
Sasa sinaona, kwa hivyo Yesu ikiwa alikuwa anaingia msikiti, sinagogi, ina maana alikuwa anaingia katika msikiti au ni kanisa?
ni msikiti,
Na wanaoingia msikitini wanakuwa na dini gani?
ni Waislamu.
Kwa hivyo ina maana tutasema pia Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu. Na mbona kwa Biblia walifafanua kwamba yeye alikuwa Muislamu?
Kama nilivyotangulia, ukiangalia katika Qur'ani katika sura ya pili aya 130 na 31, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahim, nyenyekea, aslim kwa lugha ya Kiarabu, akasema nimenyenyekea, yani aslamtu, nimesilimu ama nimenyenyekea. Na ukirudi katika Biblia katika Mathayo 11:29, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Sasa ule unyenyekevu ndio Uislamu. Kwa hivyo tukirudi kwa lugha ya Kiarabu, Yesu anasema mimi ni Muislamu, yani kwa Kiswahili mimi ni mnyenyekevu.
Sasa tuseme mtu yeyote mwenye ni mnyenyekevu, tuseme sasa ni Muislamu,
Ndiyo, mtu yoyote anayenyenyekea akasema ameamini Mungu ni mmoja asiyekuwa na mshirika, na akaamini Mungu hafi, Mungu hazaliwi, Mungu hana sifa za kibinadamu, huyo anakuwa ni Muislamu.
kwa sababu kama Wakristo wanampitia kwa nabii wao Yesu Kristo na nyinyi Waislamu mnapitia kwa Nabii Muhammad. Sasa kuna tofauti gani hapo?
Unajua sisi Waislamu sio kwamba tunapitia, tunamwamini na tunafuata maneno aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu. Na Yesu pia tunamwamini, na yeye tunaamini maneno aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu ambayo yanaitwa Injili. Lakini Wakristo wakisema wanapitia kwa Yesu, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wakati Waislamu hatuamini kama Mungu anazaa. Sasa wewe Yesu atakuwaje mwana wa Mungu wakati amezaliwa na Mariamu?
Sasa si kupitia kwa maandiko ndio iko hivyo, na tuliipata hivyo. Sasa ikabidi tufate vile kuko.
Eti mama anasema Yesu ni mtoto wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Mungu hazai, lakini siko kwa maandiko.
Ya kama Mungu hazai na yuko kwa maandiko kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, huoni maandiko hayo labda yanakudanganya?
Haidanganyi sababu ni Biblia.
Biblia haisemi uongo.
Biblia isemi uongo. Wanadamu tasema uongo, lakini Biblia itasema uongo.
Kuna andiko lolote Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu?
Kwa kitabu cha, nimesahau hiyo kitabu.
Sema tu nitakusaidia.
Kumbuke, nitakwambia kama bado tuko hapa.
Labda umesema unaitwa nani ndugu yangu?
I'm Henry Mlama Hakuli. Pia niko na kuna vile most Christians wanaabudu on Sunday, kuna hao watu SDA Saturday, kuna nyinyi kama Waislamu Friday. Siku kamili ya kuabudu ni gani?
Kwa mujibu wa Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu siku zote mpaka siku ile Muislamu anakufa huwa katika ibada, kwa sababu unapotembelea maskini katika Uislamu ni kitendo cha ibada. Unapokula vizuri na ukanywa vizuri vile Mungu ameamrisha pia ni ibada. Unapowasaidia mayatima, unaposali, unapotoa zaka, haya yote ni mambo ya ibada. Sasa sisi kila siku tunaabudu, isipokuwa sasa katika maombi ama swala kuna siku inaitwa Ijumaa, na hiyo ndio Waislamu wanakusanyika, yani wanajumuika. Maana hata ile neno Ijumaa ni la kujumuisha watu pamoja, ndio tunaenda katika sala inaitwa ya Ijumaa. Naam.
Na hao wenye wanaenda Saturday na Sunday, fafanua hapo tuone kama Who are the correct people wenye wanaenda kwa chain yenye iko sawa sawa ni gani?
Ukiangalia wale wanaokwenda Sabato wanasema wao wanafuata siku ya Sabato ambayo imetajwa katika maandiko kwamba Musa aliambiwa aiheshimu Sabato. Sabato ni kweli ilikuwa ni Jumamosi kwa wana wa Israeli, lakini kwa sasa hivi Sabato haipo tena. Na hata ukisoma katika Biblia utaona kwamba ukisoma katika Waebrania utaona kwamba kuna siku nyingine tofauti kabisa ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka. Katika kitabu cha Waebrania tusome 4, Waebrania 4:4 inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivyo. Si unajua kusoma Kiswahili? Hebu tusome.
4. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapa napo akawataingia rahani
Hawataingia rahani.
mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Mpaka aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama alivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Endelea. Unaona sasa, kwa hivyo Biblia inasema anena tena siku.
Siku saba.
Hapa inasema kwamba limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, wale waliohubiriwa zamani, walioambiwa Sabato wafuate Sabato. Lakini hapa katika mstari wa 7 inasemaje?
Aweka tena siku fulani.
Kwa hivyo ukisikia siku nyingine imewekwa fulani, ina maana ni ile ya Sabato Jumamosi ama ni nyingine tofauti na hiyo.
Hebu rudia.
Hapa tumeambiwa Mungu alitaja siku ya saba mahali fulani, na tukaelezwa vile ilivyokuwa.
Aweka
Kuna watu wataingia katika raha ya Mungu, wale waliofuata yale maamrisho wakati huo, lakini kuna wengine walikadhibisha ama walitangua. Mwenyezi Mungu anasema ameweka tena nini
siku fulani
ambayo sio siku gani?
ambao si Friday, Saturday and Sunday.
Sio Saturday ile ambayo imetajwa hapa, itakuwa ni siku nyingine, ima itakuwa ni Sunday ama itakuwa ni Friday ama Monday ama siku nyingine, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa sisi tunasema ni Ijumaa kwa sababu hii ndio imekuja kujumuisha watu wote duniani.
Oh. Na sisi watu wa Sunday.
Watu wa Sunday historia yao ni ndefu kwa sababu walifuata mtawala alikuwa anaitwa Konstantino ambaye ni Mrumi aliyebadilisha siku ya Jumamosi kuwa Sabato akaifanya Jumapili. Unajua ni historia ndefu. Huyu jamaa alikuwa ni mtawala na alikuwa anahofia kwamba alitaka kutawala watu. Unaona mpaka leo wanasiasa wanaingia kanisani, wanaingia msikitini. Konstantino alihofia utawala wake utaharibika, na alikuwa anaona kuna ugomvi kanisani, kanisa la Katoliki ama the Roman Church. Hapa ndipo walipoamua akajifanya amekuwa Mkristo, wakambatiza. Lakini alipoingia katika ule Ukristo ambao ulikuwa ni wa Jumamosi, yeye alisema mimi siwezi kuacha siku yangu, mimi na jeshi langu huwa tunaabudu jua. Walikuwa wanaabudu jua, yani siku ya Sunday, siku ya juu.
Najua.
Kwa hivyo yeye alipokuwa Mkristo alikuja na siku yake, hakuacha ile siku. Ndo kwa sababu ya wanadamu kawaida ya kuheshimu wale viongozi wa kiserikali na watawala, wakamwambia ni sawa tu, bora amekuwa Mkristo, wacha aje na siku yake. Kwa hivyo yeye na jeshi lake wakawa wanaendelea na siku ya Jumapili ambayo ni Sunday, siku ya kuabudu jua. Naam. Na ndio maana mpaka leo Wakristo hawataki kuuliza, wote walifuata kule kwa Catholic, ikaenda ikawa kuna Protestant wakajigawa, wakajitoa katika Catholic, lakini wakashika ile siku bado ya Jumapili kutokana na ule bwana Konstantino.
No.
Umeelewa?
No.
Naam, ndugu yetu hapa mwingine, jina lako nani?
Naitwa Kevin Obina na mimi ni Mkristo. Niko na swali hapa, nataka nipate kuongea kuhusu mambo ya Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu ni Mungu, na umeuliza huyu akufungulie kifungu ambaye inasema Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Nikaona ameshindwa kujibu hiyo swali, lakini nimeona pia umemsomea kitabu cha Waibrania Na nataka niulize swali kwanza. Hiyo kifungu umekisoma, unaamini hiyo kifungu, hiyo Biblia unaamini umesoma hiyo kifungu? Unaamini umesoma hiyo maneno?
Biblia tunaiamini kwa maneno ambayo hayajaharibiwa, na tunaamini pia kuna maneno ambayo pia yameongezewa ndani ya Biblia. Kwa mfano, kuna maneno mengi yanasema Mungu ni mmoja. Tunayakubali kwa sababu pia Qur'ani inakubali hivyo hivyo. Lakini ukikuta pahali mtu anasema Yesu ni mtoto wa Mungu, hiyo tunakataa kwa sababu hata Yesu mwenyewe hajasema mimi ni mwana wa Mungu. Unaona? Vitu kama hivyo. Labda wewe una andiko, kwa mfano Yesu anasema mimi Yesu ni mwana wa Mungu.
Sina andiko ambaye anasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kuna andiko ambaye okay, kuna swali nataka kukuuliza kwanza. Kwanza kitabu cha Quran, nani alishukishiwa nani?
Kitabu cha Qur'ani ni Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume Muhammad, amemfunulia.
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alimshukishia ama kulikuwa na mtu, kulikuwa na malaika alimshukishia?
Ni ufunuo. Mtume ameletewa ufunuo na malaika anaitwa Jibril ama Gabrieli, na ndiye alikuwa anatumiwa na Mwenyezi Mungu kutumwa kwa mitume wote, na ndiye aliyetumwa pia kwa Mariamu.
Sasa hii ndio swali langu sasa. Kama huyo Jibril mmoja alishukishia Muhammad akiwa huko Mecca, ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu na Yesu hakuzaliwa na Mungu na Yesu si Mungu. How come the same same Gabriel alitokelezea Mary katika kitabu cha Luke chapter 135, kusoma hapo, akimwambia kwamba wewe utakuwa mwana wa Mungu na utakuwa the son of God. What ni nani Jibril mgani hapa sasa anasema kweli?
Hilo andiko tutalisoma kwa sababu halisemi hivyo unavyosema wewe.
Hebu soma tusikie.
Hilo andiko, dada, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Caroline.
Caroline, unajua kusoma Kiswahili? Hebu fungua hii.
Fungua Luka 1 na usome verse 35.
Anasema ufungue Luka 1 mstari wa 35.
Teremka chini.
Hapo. Angalia hapo.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu
Atakujilia.
atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Hicho.
Imeisha.
Sasa ndugu yangu, unasikia, usifunike kwa sababu anasema hicho kitakachozaliwa kitakuwa ama kitaitwa.
Nani anasema?
Malaika ndo ameleta ujumbe, ndio.
Jibril. Yeah, Jibril.
Anasema kwamba hicho kitakachozaliwa ambaye ni Yesu kitaitwa ama kitakuwa.
Kitaitwa mwana wa Mungu.
Na wewe unamuita Yesu ni mwana wa nani?
Si ni mwana wa Mungu?
Si unaona sasa utabiri umetimia kwamba nyinyi mnamuita lakini sio mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia ikisema atakuwa mwana wa Mungu, hapo tutakubali kwamba malaika alisema atakuwa mwana wa Mungu.
Endelea kusoma hapo chini. Endelea kusoma tu.
Aya, endelea.
Endelea kusoma.
Tena tazama, jamaa yako
Elizabeth.
Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ngoja kidogo. Sasa naona tushatoka kwa Yesu. Maana andiko ulilotaka kulitoa wewe ulitaka kuonyesha kwamba Jibril ameambia Mariamu atazaa mtoto naye atakuwa mwana wa Mungu. Na hapa tunakuta ataitwa mwana wa aliye juu. Na ndio maana nyinyi mnamuita, utabiri umetimia, lakini sio mwana wa Mungu.
Na sio
Yesu, labda tumuulize Yesu mwenyewe. Wewe Yesu ni mwana wa nani, si ndio?
walisema, anamwambia utazaa, bado hajazaliwa, si ndio? Utazaa ndio maana ataitwa. Bado kwa hajazaliwa bado. Alikuwa bado hajazaliwa wakati huo, si ndio?
Hajazaliwa. Lakini ukianza hapo juu, hebu anza 33, tulianza 35.
33.
Tatu, soma tusikie tu.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Ngoja tu acha tuanze hapa juu. 26 ndio vizuri.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa
Ameposwa.
ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira
Huyo ni Mariamu.
huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Tulia. Unaona hapo? Mariamu anaambiwa wewe ndio utachukua mimba. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, nawe utamuita ama ataitwa.
Utamuita Yesu.
Nani atamuita Yesu?
Mariamu.
Kwa hivyo Mariamu aliambiwa tu, wewe mtoto huyo ukimzaa utamuita Yesu. Unaona sasa? Na ndio ukishuka huku malaika anazidi kusema naye ataitwa.
Wacha ashuke tusikie.
Haya.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Unaona?
Ataitwa mwana aliye juu.
Ataitwa, unaona? Ataitwa. Kumbe wanaomuita sio Mariamu.
Ataitwa mwana, unajua bado hajazaliwa, si ndio?
Ni sawa na nani watamuita?
Sasa akizaliwa ataitwa mwana aliye juu, si ndio? Tuseme for example, so anybody, hata wewe, anybody tu,
Sawa. Lakini aliyemzaa aliambiwa vile atamuita.
atamuita Yesu.
Lakini wengine nao watamuita nani?
Sisi wote tutamuita mwana aliye juu.
Sio wote, mimi simuiti.
Si wewe umekataa, lakini kulingana na maandiko inafaa umuite hivyo.
Ukisema mimi nakataa kwa sababu mimi namuita alivyoitwa na mamake.
Lakini tunaambiwa hapo, lakini hapo chini inasema nini? Si umesema hapo chini inasemaje? Ataitwa mwana aliye juu.
Haya, baada ya kuitwa mwana aliye juu, Bwana Mungu, sikiliza, sikiliza Bwana Mungu anafanyaje sasa?
Juu unasema soma tusikie.
Rudia tena hapo, ataitwa mwana aliye juu.
Nirudie mstari wa
Na Bwana Mungu atafanyaje? Atampa
huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Yeah. Kwa hivyo Daudi ni baba ya nani?
Baba ya nani sasa?
Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Nani anapewa kiti cha enzi?
Yesu mwenyewe atapewa kiti cha enzi.
Kumbe Daudi ni baba ya nani?
Si ndio? Ni baba ya Yesu kulingana na nini, urithi ya utawala. Si ati ki blood and flesh. Urithi ya utawala ni baba yake. Juu Daudi alikuwa kwa kiti cha enzi, kiti cha Daudi. Si unajua alikuwa king. Lakini na David is no more, alikufanga. Sasa hiyo ni utawala, ni kama nikuelezee kama king.
Hebu fungua kitabu cha Mathayo 1:1 usikie.
Ni kingship, ni nini? Kingship tu. Na atarejea tena atawale kwa kiti cha Daudi milele sasa. Kulingana na hiyo maandiko inasema hivyo, si ndio?
Kumbe Daudi ni baba ya nani?
Daudi baba Yesu kiutawala.
Sio kiutawala, ni ukoo. Hebu tusikilize tu, maana ukoo ndo damu sasa.
Kiukoo, kiukoo. Hakuna shida, ni kiukoo, haina shida, ni kiukoo. Hii sijakataa, haina kukania, hakuna pingamizi hapo.
Haya.
Hii haina shida hapo.
Mathayo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Unaona, kumbe katika ukoo wa Yesu ndio tunaambiwa ni mtoto wa nani ama ni mwana wa nani?
Wewe ni Ibrahimu ukoo, huyo ni ukoo.
Daudi, alafu nani?
Ibrahimu.
Na unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana Mungu ndiye aliyemzaa Yesu.
Unajua Yesu alikuja, unajua sasa that's a very large topic now. So unajua Yesu alikuja in flesh. So unajua aliambiwa, unajua hii ni topic kubwa sasa tukiingilia hapo.
Sikatai, ni topic kubwa, ila wewe unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, nini kinakufanya umwite Yesu mwana wa Mungu?
Because si nimekusomea hapo hiyo kitabu cha Luke ambaye Gabriel aliambia Mariam utazaa mtoto ambaye atakuwa mwana wa juu. Na 35 inasema aje? 35 Luke 35 tulikuwa ndio inasema utakuwa mwana. Sasa wewe unajua wewe umebadilisha ukasema wewe umebadilisha ati watu ndio watamuita.
Ndio imeandikwa, Mariamu ndiye aliambiwa utamwita Yesu, nao watamuita,
Inasema 35. 35 inasema nini? Hebu soma. 34 35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Umesikia?
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Sasa kitakatifu mwana wa Mungu.
kitaitwa.
Sasa hapo ndo mimi nilitoa hiyo dhana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha.
Alipewa na Jibril mwenyewe.
Sasa Yesu mwenyewe, wacha Yesu mwenyewe kwa kinywa chake amewahi kusema mimi ni mwana wa Mungu.
No, tunaongea kuhusu Gabriel. Si Yesu ambaye alipatia Quran ni Muhammad, ni Jibril. Sasa tuko kwa kesi ya Jibril hapa, si ndio? Sasa mimi ni swali langu ni Jibril, mbona ambie Mariamu hapa atazaa mtoto ambaye hata kama hutaki mkataa kukubali hiyo kitu, lakini Biblia imeandika kweli, inasema ni mwana wa Mungu, hata wao wamethibitisha. Mbona huyo Jibril wa Quran aambie Waislamu wote ati Yesu atakuwa mwana wa Mungu, Yesu atazaliwa Unaona hapo kuna shida kidogo hapo ndugu yangu.
Jibril hakusema kwamba Yesu hatakuwa ama atakuwa hivyo, kwa sababu yeye alipewa ujumbe na Mwenyezi Mungu kupeleka kwa Mariamu straight. Na alipomtokea Mariamu alishangaa alipoambiwa kwamba utashika mimba na utazaa mtoto mwanamume, nawe utamwita jina lake Yesu. Hivyo ndivyo ripoti ilivyokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct kwa Mariamu, wewe ukizaa mtoto utamwita nani?
Na hapo 35
Yesu. Na unajua kulikuwa na mjadala. Yesu, Mariamu alikuwa na mjadala na malaika kwa sababu yeye anajua alikuwa hajaolewa, alikuwa hajui mwanamume, lakini hapa ameambiwa atapata mtoto. Akauliza, nitapataje mtoto aliyekuwa mwanamume hajanigusa? Si unaona?
akaambiwa atakuwa takatifu, atakuwa mwana
Akaambiwa kwa nguvu za nani? Za Mungu utapata mtoto. Kwa hivyo kwa miezi 9 Yesu alikaa tumboni mwa nani?
takatifu wa Mariam.
Kwa hivyo Yesu mama yake ni nani?
Ni Mariam
Na babake ni nani?
ni Mungu kulingana na hiyo maandiko.
Wewe una mke?
La, bado sijaoa lakini napanga kuoa.
Unasubiri corona ishe.
Hiyo ni hiyo another topic ni relevant, lakini hiyo hiyo si topic yetu hapa.
Sasa sawa. Sasa unaona ukisema kwamba Mariamu ni mamake Yesu, kisha useme Mungu ndiye babake Yesu, ina maana wazazi wa Yesu ni Mungu na Mariamu, kweli?
Okay, wacha nikupatie kidogo. Hii Biblia inasema kitabu cha Yohana, najua umesoma. Yesu alikuja kama flesh, Mungu alikuja kama flesh ndani ya Mariamu. Naona Yohana inasema, Yohana 1 inasema Yesu alikuja kama flesh, alikuwa kama nini?
Andiko gani hilo?
Alikuwa neno.
Hilo andiko ndo nataka unisaidie. Hilo nasema Yohana ngapi?
Moja, Yohana 1. Soma mpaka verse 6.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mwangamalifu.
Naye carpenter ndiye alikuwa meza.
Soma.
1.
Usome inasema nini?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno ilikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo
Alikuwako kwa Mungu,
alikuwako kwa Mungu. Vyote
Fanyika.
vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote
ilifanyika kwa huyo,
Mhm.
kilichofanyika.
Tosha. Sasa ndugu yangu, hapa kuna jina Yesu.
Siendelee kusoma, haijaishia hapo.
Haijaishia,
Afike wapi?
Endelea tu utapata hiyo, soma tu.
endelee tu kidogo.
Ndani yake ndimo
Kidogo tu.
Kuwa uzima
ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza
alikuiweza.
halikuweza.
Endelea tu.
Palipotokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aushuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Soma tu.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili akashuhudie ile nuru.
Huyo ile ambaye imeangaliwa hapa juu, endelea kusoma.
Kulikuwako nuru halisi,
Kulikuwako nuru halisi, amtimiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwa ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwa kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Wanaisraeli sasa wakumpokea,
bali wote
Bali wote walimpokea, aliwapa uwezo
waliowapa uwezo
Fanyiwa
wa kufanyika watoto wa Mungu.
kufanyika watoto
nasikia
Ndipo wale
ninio jina lake.
waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Mwili mwili mwili. Naye ndio
Naye
naye neno
neno, this is my point now.
mwili
Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukakuona utukufu wake, utukufu kama wa Mungu pekee
Mwili kakwe
Mwana pekee.
utukufu.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
So kusoma hiyo mpaka hapo inatufunza kwamba Yesu alikuwa neno, imeanza juu na neno, na hiyo neno ndio ambayo ilishuka ikakaa na sisi. Unaona? Sasa Waislamu wanamjua Yesu alikuwa kwa flesh.
Peke yake. Ndio maana una argue ya kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu na mama yake ni Mariamu. Lakini hapo alikuwa mbeleni, alikuwa neno, akashuka kama flesh, unaona, ndio akazaliwa, lakini alikuwa ni mwana, alikuwa ni Mungu, alikuwa ndani lake.
Mungu mwenyewe ndiye aliyezaliwa na Mariamu.
Ni Mungu mwenyewe alishuka akaingia kwa tumbo la Mariamu.
Neno, unaposikia neno,
Ndio neno sasa.
mnenaji ni nani?
Haina shida kaka, bora tu tokea huko unasema. Alipitia huko.
Swali ni je,
Huyu amejua swali. Hapana, mjibu.
nijibu mimi.
Huyu pia anaongea.
Nijibu mimi, unaposikia kwamba kuna neno, si lazima mnenaji yuko.
Sawa. Neno ilikuwa ni Yesu Kristo. Kulingana na maandiko.
Naye aliyenena ili awe neno hilo ni nani mnenaji?
Hapo sasa kupata rudia tena.
Ukisikia neno kuna mnenaji. Na neno haliwezi kufanya kazi mpaka mwenye kunena anene ili lifanye kazi. Unanielewa hapo? Nani mnenaji wa neno ambalo limekuwa Yesu?
Si ni Mungu mwenyewe?
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Hiyo ni kunayo.
Kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu kuna roho Mungu, kuna roho Yesu.
Usitaje roho kwanza. Mimi niko kwa Yesu, niko kwa Yesu.
3 in 1. Yesu ni Mungu basi.
Yesu ni Mungu.
Kwa nake ni Mungu. Nataka nikuthibitishie hiyo kwa maandiko.
Kabla hujaenda huko. Aliyenena kwa hivyo ni Yesu mwenyewe.
Ni Yesu.
Aliyetuma malaika Gabrieli kwenda kwa Mariamu ni Yesu.
Ni Yesu.
Akasema kutazaliwa mtoto ataitwa Yesu.
Ataitwa yeye Yesu.
Kwa hivyo yeye ndiye aliyetumana kwamba atakuja kuzaliwa.
Ni yeye alitumana. Ni yeye, na niko 100% sure ni yeye alitumana.
Haya, sasa kabla tujaenda
Ni yeye alitumana.
huko, Yesu mwenyewe, Yesu ametumana kwamba atakuja kuzaliwa.
Sababu alikuwepo, unasikia alikuwa neno ilikuwa mwanzo. Hajajua, hajakuja tu wakati wa Mariamu, alikuwepo.
Haya, sawa. Sasa ngoja nikufungulie katika Qur'ani, katika sura ya 4 aya 171, kwa sababu usikie pia Qur'ani nasemaje.
Ni vyema.
Katika Qur'ani sura ya 4, wacha niwasomee. Umewahi kusikia Qur'ani inasomwa?
La.
Mimi
Umewahi kuiona Qur'ani kwa macho yako?
Yeah.
Wapi?
Tukiwa shule tuna beshte yangu alikuwa Muislamu.
Ndio uliona Qur'ani mara ya kwanza, lakini hujai kuisoma.
Ah ah.
Sawa. Sasa ukisoma katika sura ya 4 katika aya ya 171 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu. Ukisikia watu wa kitabu ni nyinyi.
sisi sasa najua
Unajua, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Mariam, yani Yesu mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Ni vyake vyote vilivyomo, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Kwa hivyo hapa Qur'ani inakubali kwamba Isa, yani Yesu, ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambalo alitamka kwa nani?
Ambaye nikusomea hapo. Kwa Mungu, kwa Mariamu.
Ehe. Na ukisoma katika kitabu cha Isaya 55 55, alafu Isaya iko huku, iko hapo eh.
Ndio hii
Hebu fungua 55:11.
55:11. 11 iko.
Ndio hii.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nilivyolituma.
Tosha. Unasikia ndugu yangu, na usifunike hapo kwamba ndivyo itakavyokuwa. Hapa Mungu anasema neno lake litokalo katika kinywa cha nani?
Kwa Mungu.
Kumbe neno haliwezi kuitwa neno mpaka litoke katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Itatimiza yale mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia kuyafanya. Kwa mfano, ukiambia Mariamu zaa, Mariamu anazaa pasina mume. Yesu akawa neno kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna Mungu Baba na kuna Mungu Yesu, kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Hapo kwa Mungu Yesu nataka unisaidie. Yesu aliwahi kujiita Mungu? Biblia iko hapa. Kama kuna andiko lolote tusaidie. Yesu akasema mimi ni Mungu.
Fungua Yohana nini? John chapter 14.
John chapter 4. John na Matthew, Mark.
Yohana ngapi?
14.
14. 14 ngapi?
Mark, Luke, John, John.
Tunaendanga kwa Matthew then Mark.
Si John 14 tu.
Kwani Bible inaenda hivi ama ni hivi? Ni hivi.
Mathayo ni John ni huku mbele.
Sini
Matthew, Mark, Luke, John. Soma hivi.
Kwani umesahau kufungua Biblia?
Matthew, Mark, Luke. Sasa hii ndio John, ndo Yohana.
gani?
Chapter 14. Verse ndio sikumbuki vizuri.
Chapter 15, hii ni 14. Mimi ndimi njia.
Sema tu nitakusaidia. Andiko gani linasemaje?
Nasema mimi na Baba ni kitu kimoja. Unajua ni watu gani hiyo? Kidogo.
10:30.
Ndio usome sema. Mimi sijakataa, lakini Yesu mwenyewe anasema, unajua sijakataa Yesu nini?
Sema 10:30. 10:30.
Kuna Mungu, sijakataa. Si ndio? Mungu yuko, lakini Yesu pia ako na, for example, wewe ni mfalme. Si ndio? Kuna kama for example Mecca, not Saudi Arabia. Kuna King Salman mwenyewe. Kijana wake huyu BMS. Sasa si pia kuna hiyo ufalme ndani yake. Si ndio? Si pia ni mfalme. Sasa
Nchi haiwezi kuwa na wafalme wawili.
no, wakati Salma baba yake atapokwenda, si ashawachiwa hiyo ufalme ndani yake tayari atarithi. Because he is a kingly character.
Kwa hivyo Mungu atakapoondoka anamwachia Yesu.
No, don't nini out of context. Nimalize point yangu. Sawa. Don't tunaelewana tu pole pole tu. Maana hiyo maneno pole pole ndugu yangu. Maana pole pole maneno. Sasa wakati Yesu, my point ilikuwa ni hivi. Hiyo kuna hiyo kingship iko hapo. Yesu ni king. Mungu ni king mkuu, Yesu ni king. Unaona, yani kuna hiyo kingship iko hapo. Sijui kama unapata point yangu clearly. Yeye ni Mungu. Kuna maandiko nitakusomea hapo after hii, wewe itaeleza vizuri hiyo inakuelezea. Sawa. Soma hiyo 10 John 10:10 10:30.
Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Bwana. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Achia kwanza hapo. Already aliwaambia, akawaambia wakati aliwaambia mimi na Baba ni kitu kimoja.
Anasema ni umoja.
Hebu anzia 9.
9.
Ndio teremke chini.
Tuanzie 9.
Mstari wa
Nasema nini? Kuna story.
Nishike.
Nitakushikia.
Oh. Karibu wapi? 9. Ndio hii. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja,
Ila
ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sikia.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
So ngoja kwanza. Sasa Yesu alitoa uhai yake, alikufa. Unasikia mwenyewe amesema alitoa uhai yake. Endelea.
unajua hasa wewe unanichanganya.
Changanya.
Umefika mpaka Yesu anakufa na tuko kwa Yesu Mungu.
Sorry but hiyo topic nyingine, lakini mpatie
Unajua ukisema Yesu sasa kafa tena unanishangaza, Mungu amekufa tena.
hiyo wewe sikiza tu. Endelea. Hiyo topic nyingine tukitaka tusiingie saa hizo huko. Endelea hapo. Uko kwa verse?
Mtu wa mshahara wala si mchungaji.
Kwani ulienda verse ngapi?
Si niko 11 na nimesoma kutoka hapa 9 na nateremka.
Nilikuanzia usome 9 na 10.
Siko hapa hii kwa 10. Nasema Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara, wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu.
Ulikuwa usome 10:30, si iko juu.
10
Nikajua usome juu kidogo tu.
10:30.
Sasa soma 29 sasa.
Soma 10:30.
29.
Iko sorry, 29 ndio uende 30. Sasa ndio topic umeingia, sitaki kuingia sasa.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Unasikia baba yangu. Unasikia baba Mungu baba yangu. Unasikia? Endelea kusoma.
Mimi na Baba tu umoja.
Mimi na Baba ni kitu kimoja.
Basi Wayahudi wakaokota
Burudika tena. Mimi
na Baba tu mmoja.
awache. What does that mean? Inamaanisha nini?
Unajua maana ya umoja na mmoja?
Umoja ni nini?
Umoja ni kwamba kuna ule utendakazi wa kushirikiana, kwamba wewe, mimi na wewe tunaweza kuwa na umoja, kwamba kama vile hata katika Umoja wa Mataifa Kenya ipo, utakuta Tanzania ipo. Katika Umoja wa Mataifa ule muungano.
Granted. Na mbona Yesu mwenyewe anaita Mungu baba yake?
Unanielewa? Hiyo ni tafsiri tu ambayo imetumika kwa sababu ni tafsiri ya Kiswahili.
Tafsiri si anasema mimi na Baba ni
Sikiliza, na ndo maana mwanzo nikakwambia Biblia kuna maneno ambayo yameinjikwa, yameongezewa. Kwa mfano ukisoma katika dibaji, hii dibaji
mbona usome huku na useme hii imeongezewa?
Biblia imeongezewa.
Hapana. Wachana na mabadibaji. Wewe mwenyewe umesoma Yohana vizuri hapa mbele. Hiyo Yohana 5. Si ulisoma Yohana 5? Nakumbuka. Mimi sikusema nimeongezewa. Maana tukifika Yohana 10 unasema yameongezewa ndugu yangu jamani.
Yesu kusema kwamba mimi na Baba, Baba kwanza ni nani?
Eleza
Tunajua Yesu amezaliwa kimiujiza. Yesu amezaliwa kimiujiza bila nani?
bila mwanaume.
Sasa utasemaje tena na Baba wakati ni muujiza, amezaliwa kimuujiza?
Yesu mwenyewe amesema, si mimi nimesema tafadhali.
Yesu
Yesu ndiye amesema mimi na Baba.
Swali langu ni hivi.
Hiyo swali tuliuliza Yesu hiyo swali.
Swali langu ni je, Yesu alizaliwa kimiujiza au na Baba?
Kimeujiza bila mwanaume.
Bila nani?
Ni Roho bila mwanaume.
Bila nani? Na wewe ulizaliwa kimiujiza au kulishirikiana watu wawili?
Kulikuwa na shirikiano.
Mwanaume akaitwa nani?
Ati?
Mwanaume yule ambaye aliyekuzaa unamuita nani?
Si ni Baba
Na Yesu alipata mwanaume wa kumzaa?
kutoka kwa Roho Mtakatifu, ndio maana nita na si ni Mungu Baba alimtoa,
Kuna mwanamume aliyemzaa Yesu? Mwanaume ni Mungu.
alitwikana mimba yako huko ndani. Kama wewe mwenyewe umesema Yesu hakuzaliwa na mwanaume, analizaliwa na nani basi?
Aha, kwa hivyo wewe unajua babake Yesu.
Alitoka kwa hewa.
Ha?
Si ni Mungu, amtumbie ni Mungu Baba.
Kwa hivyo aliyemtia Mariamu mimba ni Mungu.
Yesu mwenyewe ametuambia baba yangu ni Mungu. Sasa sisi tutakataa kwa nini? Ni yeye na mimi anawaambia. Na ndio maana walichukua mawe kumpiga. Wakisema wewe unafanya blasphemy. Utaje ita Mungu baba yako? Wao unaona vile unakataa kukubali hivi. Pia wao walikuwa wanakubaliana na hiyo maneno hadi wakampiga mawe. Unaona? Ndio maana alipigwa mawe, akakota mawe kumpiga. Kwa sababu hapo chini nasema waliokota mawe wakitaka kumpiga. Kwa sababu anafanya blasphemy.
Hebu tusomee katika Yohana 1:48.
Umesikia hiyo point sasa?
Sasa ndo nataka naye hapo tusikize Yesu mwenyewe anasemaje.
Yesu mwenyewe anasema mimi baba yangu, sisi mimi Kevin nimesema.
48.
Baba yangu ni Yesu, baba yangu ni Mungu, si mimi nasema Kevin mimi. Nibandika anaandika hapo.
Kila kitu Biblia inasema unaamini?
Kabisa 100%.
Haya, asante.
Semesema 48.
100 plus 2%.
Tusikize ile andiko.
So
Nathanael akamwambia, umepataje kunitambua?
Nathanael.
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanael akamjibu, Rabai, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Niendelee. Akamwambia, amini, amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kwa hivyo hapa tunaona ameulizwa kama rabi, yani ikiwa na maana mwalimu.
Je, wewe ni mwana wa Mungu? Si ameuliza hilo swali. Sasa alitakiwa kujibu ni nani?
Si ni Yesu?
Akajibu akasemaje?
Umesikia amesema, amejibu, amemwelezea ataona muujiza mingi.
Akajibu akamwambia,
Ambayo
Ataona muujiza mingi itafanyika.
ipi?
Si mbingu zitafunguka.
na mbingu wataona malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Aha. The Son of Man.
Nani huyo?
Si ni Yesu?
Kwa hivyo Yesu hapa alijiita mwana baada ya kuulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu, akasema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa the Son of Man.
Anafuata
Alisema ukweli ama alidanganya?
Alisema ukweli,
Kwa hivyo ukweli wa Yesu ni mwana wa nani hapo kwa mujibu wa maandiko hayo tumesoma?
the Son of Man ama mwana wa Adamu.
Dada, una swali la kuwauliza Waislamu labda, ama ungependa kuwa Muislamu uvae buibui kama wao?
La.
Huna swali?
La.
siseme Yesu ni mtakatifu.
Mimi niko na swali kwako.
Uliza.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kuna andiko lolote katika Biblia inasema watu wawe Wakristo?
Ha. La.
Awe.
La. Na pia hakuna lolote lishaisema watu wako Waislamu.
Sasa ngoja nikupatie andiko katika Qur'ani. Unajua ukisema hakuna andiko inasema watu wawe Waislamu, sasa na wewe na mimi nakushangaa sana. Hebu nifungulie, maana leo na wewe utafungua Qur'ani. Unishikie tu, mimi nitakufungulia katika kitabu cha Qur'ani.
Na mimi nitakufungulia yenye nasema yeye amelemewa, unajua huyu ajui neno.
Mimi niko kwa msichana sasa hii. Hajalemewa, hajalemewa.
Hii
Hapa kila mtu anabeba msalaba wake.
iko ya Kristo iko.
Ona, enyi mlioamini mcheni mwenye hapa 102.
Wa Kristo iko
Sikia vile nasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa.
Waislamu. Waislamu kamili.
Ndio maana sisi Waislamu, sababu tumemwamini Mwenyezi Mungu, tukisoma haya tunaona kumbe Mungu amesema tuwe nani? Waislamu, tuwe wanyenyekevu. Ukisoma katika sura ya 3:19 inasema bila shaka dini haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya 85 nasema na anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwake, naye mtu huyo siku ya mwisho akhira atakuwa miongoni mwenye hasara kubwa kabisa. Hasa unaona afadhali uwe Muislamu kwa sababu Qur'ani inakwambia uwe Muislamu ama uwe mnyenyekevu. Pia Biblia inasema uwe mnyenyekevu kwa Mungu peke yake, ujisalimishe.
Nani aliandika hii Quran?
Hii Qur'ani ni maneno imetoka kwa Mwenyezi Mungu, imeteremshiwa Mtume Muhammad.
na Jibril.
Kwa hata Biblia pia iliandikwa na Mwenyezi Mungu.
Andiko
Andiko sijui lakini najua.
Yenye nasema nini kaka?
hii Biblia, ngoja ni hebu ati ngapi inataja Biblia?
Msaidie kidogo. Timothy 3. Susome neno hii, neno lili. The script.
Neno Biblia linapatikana hapa ndani.
No, yani hizi neno hizi ni maandiko hizi.
Biblia ni nini?
Biblia ni maandiko zimekusanyikwa pamoja.
Nani akaita Biblia?
Okay, Biblia hakuna kwa nini, lakini it's just our own nini.
Ni maneno yenu mlitengeneza.
Naona. Lakini Biblia, lakini ni the scriptures.
Neno Biblia linapatikana ndani ya Biblia.
Iko hautapata.
Nani alitengeneza?
Hiyo ni wale watu ambao walikaa tu just name tu wakapata Biblia, lakini maandiko iko.
Pachika. Ah, asante.
This was just scrolls.
Hapo sawa.
Ilikuwa scrolls.
Hapo sawa. Hapo nimekuelewa.
Lakini hizi scrolls ni takatifu kutoka kwa Mungu.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Hizi maandiko hizi ni takatifu. Hiyo ndio point yangu.
Sasa hebu Timotheo, nisomee Timotheo 1:20.
Second ama first?
Hebu angalia hapo kwenye 20.
Ni 20. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa Shetani watu hao, ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Sasa unaona Biblia shetani anafundisha Wakristo wasimtukane Mungu. Unakubali maneno hayo ni ya Mungu? Unakubali shetani anaweza fundisha watu katika Biblia?
La.
Kwa hivyo maneno haya kwamba shetani anafundisha watu wasimtukane Mungu ni ya kweli ama ni ya uongo?
Ni wapi? Hebu mimi nione vizuri, sijaona vizuri.
Unasoma wapi?
Ulikuwa mnasoma?
Katika hao wamo
Hebu anzia hapa juu, mwanangu Timotheo, anzia
Ati Skanda.
mwanangu Timotheo, na
na kukabidhi.
Ati hai.
kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo Uvipige vile vita
Tena
Vizuri.
vizuri. Uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali, wakaangamia kwa habari ya imani.
Ambayo wame katika hayo
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa
katika hayo wamo Himenayo na Iskanda.
Himenayo na Iskanda.
Who are those? Hii Kiswahili ni ngumu baba, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Oh, hii inaeleweka kaka.
Kwamba mwalimu anayefundisha watu wasimtukane Mungu ni nani?
Hapana, hiyo haijasema hivyo. Hapana, hii inasema hivi. Katika hao wamo, tunasema tu hii. Hii ni Paulo alikuwa anaambia Timothy kuna wale watu aliwapeana shetani. Unaona?
Ili shetani afanyeje?
Ili shetani afanye nini? Ambao nimempa shetani, unaona? Watu wao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Na nani?
Sio watafundishwa na shetani.
Ili wasifanyeje?
Na wasimtukane Mungu.
Swali la mwisho. Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuna pale Yesu amesema alikuwa dini fulani.
Asiyekuwa na dini anaitwaje?
Yes, labda utuambie, mimi sijui. Yesu hakuna pale alisema yeye ni mimi ni Muislamu au Mkristo. Yeye alikuja kwa ulimwengu wote.
Dini.
Kwa hivyo Yesu alikuwa, ngoja kidogo.
Alikuwa kukomboa.
Umewahi kuona picha ya Yesu?
Ndio.
Amevaa kama Waislamu ama Wakristo?
Waislamu.
Na Mariamu amevaa kama nani?
Waislamu.
Hii picha uliona
Unaonaje leo uwe Muislamu ufanane na Mariamu?
na wapi wewe?
Unaonaje leo uwe kama Mariamu?
Yesu uliona picha wewe?
Wacha nikuwe tu kama mimi, nisikuwe kama Mariam.
Utaki kuwa Muislamu?
La.
Kwa nini?
Mimi naonelea Ukristo ndio wa maana.
Mbona sio Uislamu wa maana? Wakati sasa hivi Uislamu unakufundisha uvae vizuri, ujifunike mwili wako, upendeze Mungu. Uislamu ndio unafundisha hivyo. Unaonaje uwe Muislamu uvae vizuri kama Mariamu?
Hata nikifaa vizuri na roho yangu si safi, hakuna venye nitampendeza Mungu.
Inatakiwa Uislamu nakwambia pia roho yako iwe safi, uwe na roho safi.
Pia ni sawa nitakuwa na roho safi, lakini yenu mnafuatanga sana mavazi. Na mimi sifuati mavazi, nafuata roho yangu impendeze Mungu, lakini si mavazi yangu.
Utampendezaje Mungu bila kufanya matendo? Imani bila matendo imekufa, Biblia inasema hivyo.
Lakini nikishampendeza kwa roho, pia matendo itakuwa safi.
Hiyo itakuwa unamchezea Mungu kwa sababu wewe imani yako haiendani na matendo. Imani bila matendo imefanyaje?
Imekufa.
Kwa hivyo wewe imani yako kama usipompendeza Mungu kwa matendo itakuwa imefanyaje?
Imekufa. Lakini haitakuwa imekufa juu borake nitakuwa nimempendeza kwa roho, pia matendo itakuwa ikuwe safi.
Haya, tengeneza maswali alafu utani. Okay. Ona. Subiri kidogo, subiri kidogo. Simama, simama. Mambo mazuri kabisa tunaongea hapa leo, siku ya leo. Hebu njoo huku kidogo. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Godfrey.
Sisi ni Waislamu. Na watu hawa wamefurahi sana sana kwa sababu leo tunajadiliana kuhusu Uislamu, Wakristo. Wao wanatuita kanisani na sisi tunaita msikitini. Unaonaje wewe Muislamu?
Hapo siwezi sema juu maybe kila mtu ni dini yake amechagua.
Na unajua chochote kuhusu Uislamu?
Ah, sijui.
Unaonaje leo ni kufundisha kitu kimoja, ukienda na boda yako uende na faida?
Sawa.
Ukisoma katika kitabu cha Qur'ani katika sura ya 112, Mwenyezi Mungu anasema, semeni mseme kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Je, unaonaje uamini Mungu kwamba hazai na hazaliwi na ni mmoja asiyekuwa na mfano wake?
Hapo siwezi sema boss. Kila mtu tu anajichagulia dini yake.
Yesu unamjua?
Ah, Yesu namwamini.
Unamfahamu vizuri?
Eh, namjua.
Yesu alikuwa dini gani?
Ya Kristo.
Kwa andiko gani?
Eh? Si ni Luka? Si ni kwa si Biblia tu tunasoma Biblia.
Biblia iko hapa. Kuna andiko lolote labda unajua linasema Yesu alikuwa Mkristo?
Eh? Alizaliwa tu.
Alikuwa na dini?
Si mama yake alikuwa Mkristo.
Mamake Yesu alikuwa anaenda kanisani?
Mm.
Walikuwa wanaenda sinagogi kusali.
Aha. Sinagogi manake nini?
Hiyo sijui, labda mtu mwingine tu anisaidie hapa juu niko job.
Sawa. Asante. Wazee wangu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Karibuni sana. Mimi naitwa Ramadhan. Sogeni tu kando kidogo hapa, labda mjue kwa nini tumekuja huku. Naam, mzee wangu, amani ya Mungu iwe nawe.
Amen.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na tunatafuta watu leo watuulize maswali kuhusu Uislamu, kwa sababu kuna watu wanahubiri, unasikia akisema Waislamu wanaamini hivi, Waislamu wako vile. Hasa leo kama kuna kitu ambacho kinakusumbua uniambie kuhusu Uislamu, ama kuna kitu ungependa kujifunza uniambie nikufundishe.
Mimi kwa majina naitwa Erastus Sagoi. Mimi ni mwenyeji wa hapa Nairobi, lakini sina tashwishi kuhusu dini ya Kiislamu kwa sababu najua Waislamu wanamwamini Mungu jinsi vile Wakristo wanavyomwamini Mungu, na sina tashwishi kwa sababu ninajua ya kwamba njia ni moja, vile Waislamu wanavyomwamini Mtume Muhammad na Wakristo pia wanamwamini Yesu Kristo kuwa njia. Sina swali mimi kwa upande wangu, sina swali.
Labda wazee wangu, kuna swali yoyote kuhusu Uislamu? Tusogee kidogo kando ya barabara, labda utuambie jina lako.
Mimi naitwa Evans Mugiza. Hatuna shida na Waislamu, lakini kile nauliza, mbona Waislamu wanashutumu Wakristo maana wanaamini Yesu Kristo ni mwokozi wao?
Hatuwashutumu, isipokuwa kuna kitu tunasema Yesu ametajwa katika Qur'ani, na katika Qur'ani tunaambiwa Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa Wakristo wanatuambia Yesu sio mtume, ni Mungu mwenyewe. Sasa hapo ha?
Wanamwambia ama ni Biblia inasema, wanawaambia ama ni neno la Mungu linasema, ambayo tunaamini kama Biblia.
Sasa wao wanatuambia, maana sijaona Yesu akisema yeye ni Mungu.
Na kwani hilo neno la Mungu ambalo linaitwa Biblia si neno la Mungu? Kwa sababu Biblia inasema ni pumzi ya Mwenyezi Mungu. Neno lote limeandikwa kwa Qurani ama kwa Biblia ni pumzi ya Mwenyezi Mungu. Kweli uongo?
Maneno ambayo Mungu amesema, unajua hii Biblia sasa, unajua sisi msikitini hatusomi Biblia, lakini kuna maneno tunayaamini kwamba ni maneno ya Mungu ndani ya Biblia. Lakini pia kuna maneno yameongezwa ambayo tuko na wasiwasi nayo. Yesu amesema yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini hapa kwa kusema Yesu ni Mungu, hilo andiko Yesu hajasema. Hakuna pale popote. Labda Biblia ndio hiyo unaweza kunisaidia andiko Yesu anasema yeye ni Mungu.
Bwana, kuna maandiko yanasema katika Yohana 3:16, jinsi Mungu alipenda ulimwengu kamtoa mwanawe pekee amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mbona yeye anajiita mwana wa Mungu na nyinyi mnapinga hilo?
Na hapa kwa Mungu, Yesu ni Mungu ama si Mungu?
Yesu sio Mungu, lakini Biblia inataja kama mwana wa Mungu.
Asante. Sasa wewe uko karibu sana kuwa Muislamu, kwa sababu unaposema unakubali kwamba Yesu sio Mungu, hapo ni hatua moja katika njia ya kuelekea katika Uislamu.
Sio kuelekea kwa Waislamu. Waislamu ni watu wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu. Sote tunaenda njia moja. Tunaamini Mungu ni moja, hata sisi wa Kristo. Lakini different huja tu kwa nini hawa wasiamini vile tunaamini Yesu ni mtume, ingawa ni mtume yes, lakini kwa upande mwingine yeye anajitaja kama mwana wa Mungu mwenyewe kulingana na maandiko, because hiyo maandiko hatuwezi kusema tuliona Yesu akiandika. Hii Qur'ani huwezi kuniambia uliona Muhammad, wanasema itoka mbinguni. Pia Biblia nao neno litoka kwa Mungu. Kwa hiyo yote ni inaenda sambamba. Kile mimi naamini ni ya kwamba niwe mwaminifu. Kanisa nzuri ni moyo wako, utende matendo mema ukaone ufalme wa Mungu. Utende mabaya utaenda kuzimu. Pia Kristo tunaamini hivyo. Katenda mabaya utaenda kuzimu. Tenda mema utaenda kwa ufalme. Si ni kweli ama urongo? Kwa hiyo njia nzuri ni kuachana na dhambi. Uwe Muislamu achana na dhambi, uwe Mkristo achana na dhambi, na uwe na roho mzuri, na uwe na maisha mema, basi wewe uone ufalme wa Mungu. Haya mengi.
Kwa mfano ukisoma katika sheria ambazo Mungu alimpa Nabii Musa, amri ya kwanza inasemaje?
Umpende Mungu wako na moyo wako wote.
Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 21, Biblia inasema maneno hayo yote Mungu akanena na Musa akamwambia, usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo aliyezungumza na Musa ni Mungu mmoja ambaye hana mshirika, si ni kweli?
Ana ushirika. Wewe kama mtu wa Mungu una ushirika na Mungu. Lakini kama wewe,
Nasema katika uungu wake yeye ni Mungu peke yake ambaye hashirikiani, uungu wake hagawani na mtu.
lakini kuulize swali moja. Katika Genesis Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba unafanana na Mungu?
Mimi na wewe tunafanana?
Hatuwezi fanana, lakini uko mfano. Wewe
Sasa Mungu anafanana na wewe ama na mimi?
anafanana wewe na mimi tunafanana na Mungu. Kweli.
Naam, ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Malusu. Paul Malusu.
Dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Una swali kuwauliza Waislamu ama ungependa kuwa Muislamu?
Okay, kwa upande wangu ningetaka kufafanua ufalme wa Waislamu na Wakristo kwa sababu ukiangalia kitabu ya, si unaelewa Biblia? Mwanzo, kitabu ya Mwanzo Genesis. Kuna mtu anaitwa Abraham, aliambiwa na Mungu mke wako atashika mimba alafu atazaa watoto wawili. Hiyo itakuwa yani inaitwa aje, mataifa mawili. Taifa ya kwanza itakuwa ya Wakristo ambayo itaongozwa na Yesu. Ya pili
Hayo maandiko wanasema yameandikwa wapi?
kitabu cha Mwanzo kwa Biblia.
Ndio hii Biblia. Hebu toa hiyo kwamba kutakuwa na Wakristo. Shika Biblia ndio hii. Ukisema hapa, ukisema mbuzi kala mahindi, unatoa andiko.
Sijui ni wapi lakini kitabu ya Mwanzo.
Hujui?
Mwanzo ngapi?
Unajua mimi nakwambia vile tunahubiriwanga kanisani.
Ah, vile mnahubiriwa. Sasa maandiko yaliyoko katika Biblia, Nabii Musa, Abrahamu aliambiwa utakuwa baba wa mataifa mengi.
Si hivyo ndio mengi, mengi.
Mataifa? Kwa hivyo sio mambo na Ukristo. Ibrahimu hajaanzisha dini. Ukisoma Qur'ani 3:67, unajua kusoma Kiswahili? Umewahi kuona Qur'ani?
Eh?
Umewahi kuona Qur'ani?
Nishaiona.
Umewahi kuisoma?
Ah, bado.
Leo nakupa ofa, special offer, ujisomee mwenyewe. Qur'ani ndio hii. Shika hivi. Qur'ani sura ya 3 aya ya 67.
Hiyo tatu ndio.
67 sasa nataka usome.
67.
Ujisomee mwenyewe.
Hapa. Nasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa muongofu, mtii, wala hakuwa katika washiriki.
Ibrahimu hakuwa dini gani?
Sinasema hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Na wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Si unaona sasa wewe hufuati Ibrahimu. Kwa hivyo wewe sio katika uzao wa Ibrahimu wewe.
Oh, sawa.
Maana Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Alikuwa anaabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa leo wewe unataka uniambie niwe Mkristo niabudu Mungu wa tatu. Si ndio?
Hakunanga mtu wa tatu. Hakunanga Mungu wa tatu.
Yesu ni nani?
Eh?
Yesu kwako ni nani?
Yesu kwangu nikaa tu mtume yani. Yaani
Sasa unaona wewe kuwa Muislamu tu wewe. Wewe huko unapoteza muda wewe. Kuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu?
eh?
Unaonaje uwe Muislamu? Maana wewe umekaribia. Ukiamini Yesu ni mtume, umekaribia Uislamu.
Hizo sheria bwana, hizo sheria ni ngumu.
Sheria gani?
Eh? Eh?
Sheria gani?
Nasikia uende Quran kusoma miezi 6.
Sio lazima. Sasa kusoma Qur'an, unaona, unajua hata Biblia yenyewe usiposoma huwezi kuelewa dini ya Kikristo.
Unajua mimi nasikia Mwislamu mtoto mdogo kama huyu akizaliwa anajifunza Quran, unaona?
Hiyo ni ngumu.
Mtoto mdogo hata sio kama huyu. Mtoto mdogo tu akizaliwa ama akijua akianza kusoma anaenda kufunza Quran. Lakini si wa Kristo. Mtoto akizaliwa afundishwe hata Biblia. Wewe ujue kivya. Yaani utake usome, utake usisome, hiyo ni mapenzi yako.
Ukisoma Mathayo 22:29 Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Sasa wewe unataka upotee ama uendelee kuongoka?
Nataka niendelee kuokoka.
Karibu katika Uislamu.
Sawa.
Uko tayari nikusilimishe alafu uanze kujifunza polepole Uislamu?
Lakini sio saizi. Sio saizi, eh? Wakati tutapatana, sijui tutapatana aje. Wakati
Unajua pale msikiti upo?
si kuna moja hapa.
Siku ile utajisikia tu, ukijisikia tu unataka kusilimu,
Kwa si kuna msikiti hapa. Time andiko hapa ya. Time.
Unakaribishwa hapo msikitini.
Sawa. Sawa.